Karibu Masanja TV, jina langu ni Morris Mang'onde, ikiwa ni siku ya 7 ya mwezi Machi mwaka 2019, ni kukaribisha kwenye magazetini leo kwa siku nyingine tena, siku ya Alhamisi nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Lakini zaidi nimshukuru Mungu kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia Masanja TV kutokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini asante pia kwa wewe ambaye umekuwa moja kati ya watu muhimu sana, yani moja kati ya timu kubwa ya Masanja TV ambaye tayari umesha subscribe. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuwa miongoni mwa timu ya Masanja TV. Kwa hiyo tafadhali sana, chonde chonde subscribe katika Masanja TV on YouTube. Lakini pia unaweza kutufollow katika Instagram account yetu kama Masanja__TV, bila kusahau Facebook tunatumia Masanja TV pamoja na Twitter. Mungu akubariki sana. Leo niko na magazeti kadha wa kadha na mengi kweli kweli, na hapa niko na gazeti la Nipashe ambao story kubwa kwa leo ni story ya mwalimu aliyeua aliyepiga mwanafunzi mpaka kuua. Hukumu yake imetoka siku ya jana kwenye magazeti karibu yote. Habari hiyo imekuwa ndo habari kuu kwa siku ya leo. Moja kwa moja nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, inasema Katoliki watoa waraka mzito, ni ujumbe wa Kwaresma wagusa talaka, michepuko, uchumba sugu, watoto yatima kurithi wajane. Lakini habari nyingine ikionyesha mwalimu aanguka kizimbani kwa kuhukumiwa kunyongwa. Ni habari ambayo unaweza kuitazama hapo kwenye picha yetu, inaonyesha picha ya mwalimu huyu wa shule ya msingi Kibeta, Bwana Respicious Mutazangira akianguka hapo, kama unaweza kutazama hapo kwenye video yako, unaweza kuona hapo akiwa ameanguka baada ya kusomewa hukumu ya kunyongwa hadi kufa kwa kuua mwanafunzi. Kunyongwa hadi kufa kwa kuua mwanafunzi ni mwalimu wa shule ya msingi Kibeta. Jaji alisema alikuwa jeuri katili sana, anukuu maneno aliyokuwa akiyatamka akimwadhibu mtoto huyo. Ni habari ambayo unaweza kuitafuta kutoka ukurasa wa 4. Lakini habari kubwa inasema Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba imemhukumu kunyongwa hadi kufa mwalimu wa shule ya msingi Kibeta Respicious Mutazangira baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule hiyo Sperius Eradius. Mauaji ya mwanafunzi huyo yaligusa hisia za wananchi wengi katika mji wa Bukoba na maeneo mengine nchini. Yalitokea mwishoni mwa mwaka jana, yani Agosti 27. Mbali na hukumu ya kunyongwa Respicious, mahakama hiyo imemwachilia huru mshtakiwa wa pili Harriet Gerald baada ya ushahidi kushindwa kumtia hatiani. Kwa hiyo ni story ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye magazeti mbalimbali, na bado TV Masanja TV inakuonyesha hapo namna alivyokuwa akisikitika na kuanguka chini baada ya kusomewa hukumu ya kunyongwa hadi kufa. Hii ni Majira na hapa nilikuwa na Nipashe, ndio habari pia imebeba nafasi kubwa. Lakini mwalimu aliyeua mwanafunzi kwa kipigo hukumiwa kitanzi ni habari pia ambayo imetoka kutokea katika gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, ukurasa wa pili, na yenyewe imeandika hivyo. Lakini gazeti la Mwananchi lenyewe anasema hukumu ya kifo ni dhidi ya mwalimu aliyemchapa mwanafunzi hadi kumuua, jaji atumia hoja 12 kumhukumu. Mwalimu wa shule ya msingi Kibeta Respicious Mutazangira akisoma Biblia kabla ya jaji wa mahakama kuu kanda ya Bukoba kuanza kusoma hukumu katika kesi yake ya mauaji mjini Bukoba jana. Respicious alihukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mwanafunzi wa shule Respicious Eradius mwaka jana, yani Agosti 27 mwaka jana. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele sana katika magazeti yote kwa siku hii ya leo. Lakini habari nyingine kutoka kwenye magazeti haya, CUF kila kukicha afadhali ya jana, Mwananchi nasema hivyo. Lakini ripoti maalum sindano za ganzi zinavyoua wanasoka ni habari ambayo unaweza kuitoa pia ukurasa wa pili, ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Kwenye Majira yenyewe nasema habari nyingine, Mgeja afuata nyayo za Lowassa, mama yake Ruge atoa ya moyoni kuhusu mwanae, hatima ya dhamana ya Mbowe na Matiko ni hii leo. Majira anasema hivyo. Lakini gazeti Nipashe habari nyingine, Katoliki watoa waraka mzito ni ujumbe wa Kwaresma wagusa talaka, michepuko, uchumba sugu, watoto yatima kurithi wajane ni habari pia ambayo unaweza kusoma kutoka ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Makonda waonya waishio bondeni baada ya mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Hoja 22 za kudandia zilivyoliza wapinzani zimo walizokuwa wakidakia kupitia mkutano wa waandishi wa habari, kurasa za mitandaoni kama Facebook, Twitter. Lakini sasa waishiwa baadhi zilizoacha midomo wazi ni sakata la Mo Kikokotoo. Ni habari pia ambayo unaweza kuitafuta huko kutoka kwenye gazeti la Uhuru. Makonda ashtukia tishio la mafuriko, hapa tahadhari waishio mabondeni. Taarifa ya kuwapo kwa uwezekano wa mvua kubwa itakuambatana na vibonge vya barafu katika baadhi ya maeneo nchini imemlazimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda kuwataka wahame katika maeneo hayo. Kwa hiyo magazeti leo yote yameandika habari hizo kuu kama nilivyokusomea. Bado sasa nakwenda kutazama upande wa michezo yenyewe yanaandika nini katika upande wa michezo kwa siku ya leo. Gazeti la Mwananchi, Zahera kumng'oa Kagere ni habari ambayo inaandika hivyo. Serengeti Boys yatakata, Yanga yapewa Alliance FA Cup.
Kinala mabao anukia Manchester United. Ni habari ambayo unaweza kutoa katika gazeti la Mwananchi. Lakini Majira lenyewe, Simba ya wawa ya wapa mchecheto wa Arabu watua kwa kishindo Algeria, Kagere mchezaji bora ligi kuu. Kama unavyoweza kuona hapo, timu ya Simba tayari imekwisha kutua nchini Algeria kuwakabili masimu wao AS Saoura. Baada unajua wana utofauti wa pointi moja, na mechi hii inaweza kuchezwa itakwenda kuchezwa tarehe 9 siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Unaona hapo kikosi kilikuwa kinaingia hapo, wachezaji mbalimbali wakiwa na mbwembwe kweli kweli, wanatokea airport, lakini baadaye wakaingia kwenye basi wakaweza kufika eneo ambalo wanakwenda kuweka kambi, lakini wakikutana na balozi wa nchini wa Tanzania ambaye yuko kule Algeria kwa ajili ya kuzungumza nao maneno mawili matatu, kuwapa moyo na kuwashauri, lakini zaidi kuambia yuko pamoja nao kuweza kuhakikisha wanarudi na ushindi wa pointi 3 muhimu ambazo zitawaweka sehemu nzuri zaidi. Mchezo kwenye Nipashe upande wa michezo, Kagere Boko watoa neno kwa JS Saoura, ni JS Saoura. Morali waongezeka Algeria, Simba ikirudi mechi zake ligi kuu kuhamishia Morogoro. Yanga Azam hadi finali FA. Dijon Baka chanzo kuitoa Real Madrid UEFA Champions League. Nipashe inamaliza hivyo. Uhuru leo inasema Okwi azizima Kagere Richard Walamba milioni ligi kuu bara. Yanga Real Madrid, Yanga yarudishwa Mwanza. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kutokea katika gazeti la Uhuru. Lakini Extra Sport Extra lenyewe leo katika upande wa michezo linasema Manji afanya kikao na Zahera afungukia Yanga mpya, aeleza anavyorudi. Kagere mchezaji bora February, Zahera Chilo anataka kurudi Yanga. Kamati ya fitna Simba yamaliza kazi Algeria, Boko asisitiza awaachi kitu. Aliyetupia mbili jana Serengeti aula Ajax. Ni habari ambayo unaweza kuipata kutokea katika gazeti la Sport Extra kwa siku ya leo, yani Alhamisi ya leo tarehe 7. Manchester United itinga robo finali kibabe. Yes. Siku ya jana imechezwa michezo miwili katika miji tofauti tofauti, tukishuhudia mchezo mkubwa kati ya Porto pamoja na AS Roma, ambapo Porto ilitoka goli 3 dhidi ya Roma kwa goli 1, ambapo goli la Porto lilifungwa na Suarez dakika 26, baadaye dakika 37 AS Roma wakarudisha kutoka kwa Diros, lakini Marega dakika 52 akaweka goli la pili na baadaye kumaliza kabisa dakika 120 zile kwa goli baada ya kuongezwa dakika kufikia magoli dakika 117 Teles alifunga kwa mkwaju wa penalty, na baadaye kwa aggregate Porto wanafuzu kwa alama kwa magoli 4-3 dhidi ya AS Roma. Kwa hiyo tayari Porto amesha kwenda hatua nyingine ya robo final. Lakini UEFA Champions League pia ilipigwa tena katika jiji la Ufaransa, PSG dhidi ya Manchester United, moja kati ya mechi kubwa kwelikweli ambazo zimetia adabu sana na kuwaweza kuwainua tena mashabiki wa Manchester United kwa siku nyingine, huku kocha wao akijiweka pazuri zaidi, ambapo Manchester United walikuja na comeback ya aina yake kwa goli 3, ambapo mechi ya kwanza kama unakumbuka pale jijini London Manchester alipigwa goli 2 dhidi ya PSG, lakini jana wakaja na comeback baada ya kuwafunga PSG goli 3-1. Lukaku dakika ya pili aliweka kimiani na baadaye dakika ya 12 Bernat akarudisha dhidi ya PSG nikawa 1-1. Lukaku pia katika kufanya kiki yake dakika 30 akaweka kitu cha pili kambani na kuifanya Manchester United kuwa na goli 2, lakini baadaye Rashford akaja kuua kabisa mzizi wa fitna kwa aggregate ya 3-3, na wakawa wana pointi, wana magoli ya ziada ya ugenini. Wao walishinda 3, wenyewe walishinda 2. Kwa hiyo wanafuzu wakiwa na magoli mengi ya ugenini. Kwa Manchester United tayari wamekwenda hatua ya robo finali katika mashindano ya UEFA Champions League. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa mashabiki wa Manchester United. Katika gazeti lingine Mwana Sport kwa siku ya leo, mmoja kutua Simba, Shishimbi ajibu mmoja, Shishimbi ajibu mmoja kutua Simba. Samatta fanya maajabu, Simba hii itashtua wengi. Madrid kung'oa vichwa, Zahera amwaga sumu ya Yondan. Lakini upande wa mwisho wa nyuma wa gazeti hili, baada ya Ronaldo kuondoka, ni wazi yeyote ambaye angekuja alikuwa na kazi ngumu. Kama hauna Ronaldo basi hauna mabao 50. Mwisho wa enzi, Madrid inatia huruma, mashabiki waja juu. Na wenyewe wametolewa juzi katika michuano ya UEFA Champions League baada ya kupigwa goli 4-1. Kwa hiyo kuwafanya wawe na aggregate ya goli tofauti ya magoli ya ugenini. Kwa hiyo moja kwa moja wenyewe Ajax wanafuzu na wenyewe robo finali, Madrid ametolewa. Lakini pia Tottenham jana alifuzu, alipata nafasi ya kuendelea na hatua nyingine. Kufikia hapa magazetini leo kwa siku ya leo inatia nanga. Nikwambie tu ni sehemu sahihi ambapo unapata taarifa mbalimbali na matukio kadha wa kadha ya kuweza kuhakikisha Inatibu haja ya moyo wako. Lakini zaidi nikwambie, tunaweza kutafuta nakala yako kwa utaratibu na utulivu, ukasoma ndani na kuweza kugundua kitu gani unatakiwa ukifanye. Nikukaribishe na niseme asante kwa wewe, na uwe na sisi wakati wote, na Mungu azidi kukubariki sana sana. Usisahau kutucheki kwenye social network zetu kama Masanja__ TV kunako kule Instagram, lakini Masanja TV YouTube, pamoja na Masanja TV Facebook pamoja na Twitter. Mungu akubariki. Asante Koeleth Amoni kwa kuhakikisha kijana wako nimependeza na kuweza kukaa vizuri kwa uzuri kabisa, ili kuweza kumpa jibu ama kuweza kumpa kile anachostahili Mtanzania ama huyu ambaye anatazama kutoka nje mipaka ya Tanzania kwa uzuri kabisa. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Hii ni Magazetini Leo. Jina langu naitwa Maurice Mwang'onda ama Maurice Peter Mwang'onda. Unaweza kunicheki kwenye social network kama MC Maurice, natumia MC MAURICIE, MC Maurice. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Nikwambie tu Masanja TV ndiyo sehemu sahihi. Usiyumbeyumbe, kaa hapa hapa ili uweze kuwa kwanza kupata matukio mbalimbali. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Natokaje leo? Nataka niimbe Ngonjera. Ngonjera niliimba jana. Anyway, unaikumbuka hii? Mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea. Kama hujawahi kupitia hili basi umekosa mengi kweli kweli. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Asante, bye.
Masanja Television, we do gospel.